Asante. Majina yangu naitwa Yusufu Kijanga Makera, diwani wa kata ya Mandewa ndani ya manispaa ya Singida hapa mkoa wa Singida. Taasisi ya Mo Foundation ni taasisi ambayo inamgusa mwananchi mmoja mmoja mwenye mahitaji ambayo taasisi hii inaweza ikamhudumia. Mo Foundation inasaidia sana watu wenye matatizo ya macho, lakini pia saratani na watoto wenye mgongo wazi. Lakini pamoja na hilo taasisi ya Mo Foundation inasaidia pia kada ya elimu pamoja na huduma ya maji. Kwa ndani ya manispaa yetu ya Singida mjini hususan mkoa huu wa Singida, taasisi hii kwa kweli imeweza kuwasaidia wananchi mmoja mmoja kwa namna ambavyo kila wakati ama kila mwaka inakuja kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya magonjwa ya macho na saratani. Hivyo kwa namna hii tuendelea kumshukuru ndugu yetu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo anaitoa, anajitoa sadaka kwa jamii hususan kuhakikisha afya ya kila mmoja inaimarika, na tunaendelea kumpongeza kwa kazi kubwa anaifanya. Unajua, katika suala la kukuza uchumi, uchumi unakuzwa ukiwa una afya nzuri. Kwa hiyo mmoja akiimarika kiafya, basi anaendelea kuongeza pato la kiuchumi ndani ya taifa letu. Hivyo tunaendelea kumshukuru sana Mohamed Dewji kupitia taasisi yake kwa kazi kubwa anaifanya. Ukiangalia Mohamed Dewji sasa anafanya kazi ya kusomesha watoto kwenda vyuoni. Ni jambo ambalo ni kwa watu wachache ndani ya taifa hili wana uwezo wa kufanya kujitoa kwa namna hiyo. Hivyo tunaendelea kumwombea Mohamed Dewji, Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Lakini zaidi ya yote unaona kuna watoto yatima hapa, anaendelea kuwashika mkono na anaendelea kuwahudumia kama baba wa hao watoto. Hivyo ni jambo ambalo nafanya jambo la kiungu na kiungwana ndani ya taifa letu. Hivyo tunaendelea kumshukuru kwa kazi kubwa anayofanya. Mo Dewji ameweza kufanya hizi kazi akiwa bado hata miaka mingi, akiwa bado hata sio mbunge wa jimbo hili. Amefanya kazi hizi ya kuhudumia jamii, lakini alipokuwa mbunge aliendeleza, na hata alipoacha ubunge aliendelea kuishika jamii ya Kitanzania mkono kuhakikisha afya zetu zinaimarika, lakini kuhakikisha watu wanapata elimu, lakini pia kuhakikisha huduma za maji zinaendelea kuenea katika maeneo yetu. Hivyo tunaendelea kumpongeza Mohamed Dewji kupitia taasisi hii ya Mo Foundation kwa kazi kubwa anaifanya kuhakikisha anagusa maisha ya Watanzania, tena wale Watanzania wenye hali ya chini.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Shukran sana kwa majina, naitwa Ismaili Juma Limu, ni shekhe katika taasisi ya Said Shuhada ambao ni katika wasimamizi mkoa wa Singida. Kwa kweli kuhusiana na taasisi hii ya MDF Mo Dewji Foundation ni taasisi ambayo imekuja kugusa wananchi moja kwa moja, hasa ukiangazia zaidi katika swala zima la mayatima. Katika sisi kwa upande wa dini tuna maelekezo ya Bwana Mtume akisema ya kwamba na kuhamasisha, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, kwamba mimi na mlezi wa mayatima tutakuwa sambamba peponi. Sasa kwa maana hiyo, taasisi hii imechukuliwa umuhimu sana swala zima la kuwalea na kuwatunza na kuwathamini mayatima. Na kwa kweli yatima ni binadamu ambaye anahitajia malezi kama watoto wengine. Sasa tunapokuja kuona mtu na kiongozi na taasisi imetilia umuhimu na kutilia maanani suala kama hili, hawa watu ni muhimu sana katika jamii. Wametilia umuhimu katika swala zima la mayatima, wametilia umuhimu katika swala zima la watu wenye matatizo mbalimbali yakiwemo maradhi ya macho. Wamefanya kambi nyingi kuhusiana na matibabu ya macho hasa katika manispaa yetu ya Singida. Sasa hivi mbeleni wanayo kambi watafanya Iramba, lakini wanayo kambi watafanya hapa manispaa. Yote hii ni kuonesha namna gani wanatilia umuhimu swala zima la kumthamini binadamu na kumweka salama zaidi. Kwa hiyo wanatizama kwenye swala la afya, lakini wanatizama kumtizama yatima kwenye swala zima la malezi, Swala zima la mavazi ya shuleni, swala la elimu, swala la afya, hili ni jambo la msingi sana. Sisi kwa nafasi yetu tuwapongeze na kuwashukuru sana, lakini tuzidi kuwaombea, wazidi kuwafikia hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira ya kuwakosa wazazi wao na wameshika dhamana ambao ni nzuri. Tuwapongeze na tuwashukuru, pia tuwaombee. Shukran sana.
Okay, kwa majina naitwa Murtadha Ramadhani Athumani. Mimi ni mtumishi kutoka katika ofisi ya Mo Dewji Foundation nikiwa na hudumu katika kitengo cha Community Development kama coordinator wa kitengo. Tumekuja Singida kwa ajili ya michezo ya watoto kwa munasaba wa masiku haya ya sikukuu za Idi na hizi sikukuu za Kwaresma. Kwa hiyo tumeamua tuje katika mkoa huu kwa sababu ni mkoa ambao kwa kweli ni nyumbani kwa Mheshimiwa Mohamed Dewji au Mo, na hapa ni sehemu ambako ni eneo ambalo ni eneo letu la foundation, na tumeona kwamba eneo hili lina majirani na kuna watoto hapa, kuna shule hapa, lakini pia vile vile kuna watoto yatima ambao wanatokea katika taasisi ambazo pia zipo karibu na eneo hili. Kwa hiyo tukaona kwamba tutumie fursa hii kuwakumbuka watoto hawa ambao ni yatima. Watoto hawa ni watoto sio tu wa vituo ama sio tu wa familia kadhaa, bali badala yake ni watoto ambao ni wa jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kufurahi na kusherehekea haya masiku, na tukiwa na ujumbe pia wa kuitangazia jamii yetu ya hapa Singida juu ya ujio wa kambi za macho, ambazo kambi hizo za macho zitafanyika hapa Singida mjini tarehe 1 mpaka tarehe 4 za mwezi huu wa 4, kwa maana ya April 2026, ambazo kambi hizi zinakuwa ni za macho kwa ajili ya kutibu macho, kutoa miwani na kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho bure, zikiambatana na huduma za akina mama, zile huduma zinazohusiana na mambo ya uzazi kwa maana ya saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti ambazo Mo Dewji Foundation inakuwa inafadhili hizo matibabu. Sambamba na huduma hizo, pia Mo Dewji Foundation kwenye kambi kama hizi inakuwa inafanya pia uchunguzi kwa wale ambao yamkini wana changamoto labda ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, ama wale ambao wamebeba watoto tumboni lakini yamkini wakawa na hiyo changamoto. Kwa hiyo inapogundulika, basi wanakuwa katika mpango wa kuwafuatilia na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mbali na kusherehekea, pia tumekuwa tukitoa haya matangazo ili jamii pia ifahamu na hizi taarifa pia ziwafikie walengwa, hasa hasa wale ambao wana hizo changamoto tulizozitaja. Mo Dewji Foundation haifanyi tu huduma za afya kama nilivyosema, na huduma ya afya nimesema itafanyika tarehe hiyo, lakini mbali na Singida mjini itafanyika wilaya ya Manyoni kuanzia tarehe 5 mpaka 9 kama sijakosea, lakini vile vile itafanyika wilaya ya Iramba tarehe 27 mpaka tarehe 1. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tumeweza kushare hapa. Sasa nirudi katika huduma ambazo Mo Dewji Foundation inazitoa. Huduma hizo ni pamoja na hizi za kiafya nilizosema, lakini huduma za elimu, kwa maana tunatoa scholarship kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kupitia kitengo cha elimu, lakini sambamba na hiyo tunatoa huduma za kuchimba visima vya maji, na hapa maeneo karibu nyuma yetu hapa pia kuna miongoni mwa visima ambavyo vimechimbwa na Mo Dewji Foundation miaka ya nyuma, na sehemu zingine pia tunakuwa tunatoa hizi huduma. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo ni maarufu na ambazo zinafanyika sana kwenye foundation ya Mo Dewji ambayo ni ya mheshimiwa mbunge wetu wa zamani katika hili jimbo la Singida Manispaa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwake kwa kweli, na tunavyofahamu ameanza kuiunga mkono hii jamii kwa muda mrefu sana, sio tu kwamba ameanza alivyokuwa mbunge, ameanza hata kabla ya yeye kuwa mbunge kuihudumia hii, na kama tulivyosikia wenyeji wa eneo hili na viongozi wakiongea mazuri sana juu ya mheshimiwa huyu Mr. Mohamed Dewji Mo katika kuhudumia hii jamii hapa hata kabla ya yeye kuwa mbunge. Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye ana ule moyo na huruma kwa jamii na kwa binadamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanikisha yale ambayo amekuwa akiyawaza kwamba jamii ya Tanzania iondokane na changamoto kama maradhi, ujinga, umaskini na shida ambazo zinaweza kutatulika. Kwa hiyo ndio kazi ambayo kwa kweli tumekuja kufanya hapa, lakini yeye ndio founder wetu na yeye ndiye ambaye anawezesha hizi shughuli zote.
Watoe hofu wa Tanzania wanaokusikia. Watu wengi wanaamini taasisi ya Mohamed Dewji inapeleka huduma zake kwenye jamii kwa lengo labda fulani, labda pengine, labda kwa sababu Mohamed Dewji yupo katika masuala ya kibiashara zaidi, labda anataka biashara au yupo kwenye masuala ya kifedha zaidi. Sasa mtazamaji anayekutizama anatamani ajue hasa lengo lenu kubwa ni lipi, na pengine umtoe hofu ili awe apate moyo wa kuja kushiriki kwenye matukio hayo unayoelezea.
Okay. Mimi kwanza kabla ya kusema kuwatoa hofu, naamini hofu haipo kwa sababu kazi za Mohamed Dewji Foundation zinafahamika, kazi za Mo Dewji Foundation zinafahamika sana sana. Ni watu waweze kuingia katika mitandao ya kijamii na kufollow account za Mo Dewji Foundation Instagram, na platform zingine kama TikTok. Mtaweza kuona hizi kambi za macho zinafanyika katika wilaya nyingi sana hapa Tanzania, na utaweza kujifunza mengi, kwa sababu nikiyasema hapa siwezi, lakini ukiona kwenye mtandao utaweza kugundua namna ambavyo anagusa maisha ya watu ambao wana changamoto hizi, hasa hasa kama hizi za macho. Utaona wanavyozungumza wenyewe, wanufaika wenyewe. Na mimi ni kujuze tu ndugu mwandishi kwamba lengo sio biashara, lengo la foundation ni kurudisha kwa jamii, si ndio? Inakuwa ni hivyo, yeye anafanya kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, kusaidia jamii, na anafanya kwa kiwango kikubwa sana, na ili ubaini hicho haimletei faida, badala yake yeye anairejesha faida au anaipa jamii manufaa makubwa sana, kwa sababu hata hizi kambi bila shaka naamini utekelezaji wake unatumia nguvu nyingi sana, na kuchimba visima pia yatumika nguvu nyingi sana za kifedha. Kwa hiyo yeye anatoa. Kwa hiyo ingekuwa labda tunachajisha ingekuwa sawa, lakini yeye anachofanya hizi zinakuwa ni bure, upasuaji ni bure, miwani bure, dawa bure, na ukilazwa zile huduma ambazo unapatiwa zinakuwa ni bure, kila kitu inakuwa ni bure. Ni yeye mwananchi ambaye changamoto inabidi yetu afike katika hiyo sehemu na apate hizo huduma bila kuchajiwa chochote. Kwa hiyo utagundua ni namna gani ana ule utu na ana ile heshima na ana ile thamani ya kujali watu. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo inakuwa ipo na wala haina gharama yote na wala hafanyi kwa ajili ya biashara. Kama biashara tayari yeye anafanya, si ndio ndugu mwandishi? Kwa hiyo yeye anafanya kwa ajili ya jamii yetu.
Shukrani sana, umeelezea kwa kina na pengine watakuwa wameelewa zaidi.
Asante sana.
Asante.
Naam, mimi naitwa Ramadhani Athumani Lisu. Tuko hapa katika viwanja hivi ambavyo vipo katika mtaa wa Mwaja, kata ya Mandewa. Hili ni eneo ambalo liko chini ya Mo Foundation, Mo Dewji Foundation. Tumeweka leo uwanja huu katika hali ya kuwafurahisha vijana wetu hasa mayatima, lakini pia ni kuitambulisha jamii shughuli ambazo zinafanywa na taasisi ya Mo Foundation, ambapo ni kuhudumia, kutoa huduma za kiutu, huduma za kijamii, huduma za kiafya, afya ya macho na magonjwa mengine. Lakini tunataka tuiunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kauli mbiu yake ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi yoyote iwe na utu, kazi na utu, kwamba tunasonga mbele kwa sababu ya kazi na utu. Kwa hiyo tumekuja kufurahi na watoto mayatima katika eneo hili ili na wao pia wahisi ni binadamu ambao hawana bahati mbaya ya kupungukiwa na wazazi, na hii ni mipango ya Mungu. Lakini pia hawaishi peke yao, wanaishi katika familia ambazo sio mayatima, lakini walezi wao, hasa tumewalenga wale ambao wamekosa baba. Mr. Mo Dewji amechukua nafasi ya ubaba katika kuwalea na kuilea jamii, sio Tanzania peke yake, ni katika sio Tanzania peke yake, hata nje ya mipaka ya Tanzania, sio Singida peke yake, hata nje ya mipaka ya Singida. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa eneo hili, hasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa wa Mwaja, kwa namna nilivyokuja kwa ajili ya kuratibu shughuli hizi, amenipokea vizuri na alifarijika kusikia jina la Mo Dewji Foundation. Alitambua kwamba kuna mkombozi amewakumbuka kuwasaidia katika maeneo haya. Lakini bwana huyu Mungu ampe baraka nyingi na amzidishie umri wake. Anawaza maisha ya mwanadamu yawe ni maisha salama, maisha mazuri. Tunaomba na wadau wengine ambao wana moyo kama Mo Dewji Foundation wajitokeze, kwa sababu mambo ni mengi, kama ambavyo serikali imeandaa vitu vingi ambavyo ni mipango mingi, ile imetoa ruhusa ya yeyote ambaye ana nia njema na watu na binadamu wenzake ahudumie watu, na hakuna hidima nzuri kama kuwatumikia watu, na hiyo ndiyo baraka na ni sababu ya kuumbwa kwetu. Lakini bado tunasema tu kwamba kuna wadau ambao wametupa ushirikiano. Kwa mfano hawa Al Wafaa TV, sio TV peke yake, bali ni shule yenyewe Al Wafaa, kuona kwamba ni vizuri wakashirikiana nasi katika jambo hili, tukizingatia na wao pia wanahudumia mayatima, wameweka mabweni, wana mahitaji mbalimbali vile vile, ambapo kila atakayeguswa vile vile akumbuke kuitembelea Al Wafaa ili apeleke nguvu na kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Tunahitaji wadau wa namna hii. Kwa hiyo Mo Foundation amefungua milango ya kumkaribisha yeyote kushiriki katika shughuli kama hizi. Hana ubaguzi, iwe ni dini gani. Hapa amekuja kuhakikisha kwamba watu wote wanafurahi katika eneo hili. Mimi nikiwa ni mratibu wa shughuli hizi, sio zote, nimepokelewa vizuri na viongozi hawa na pia majirani na eneo hili. Kwa hiyo tunaombea Mungu sana majirani zetu wawe ni wema. Watoto wetu mpaka sasa hivi wanaendelea kufurahi na wanatamani shughuli hizi zingeendelea kudumu na ziwepo hapa muda wote. Ni kwa baraka tu za mwezi wa Ramadhani, na leo ni Idi, kwa wengine ni Idi pili, ndio tumeona basi tufurahi pamoja nao, lakini kwa ufadhili na kwa baraka za kiongozi wetu huyu, Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, kwani yeye ndiye alikuwa ni mbunge katika jimbo hili la Singida mjini. Lakini pamoja na hivyo, kumbe yeye hakuwa mwanasiasa, yeye ni kiongozi. Kama angekuwa mwanasiasa, basi angemaliza mambo ya siasa akapita na shughuli zake. Amekumbuka kurudisha fadhila alikotokea, lakini sio fadhila peke yake. Tuna taarifa zake, ukienda katika media mbalimbali unakuta Mo anashughulika na maisha ya wanadamu, maisha yawe salama, watu wapate afya, wapate kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu amhifadhi na amuongezee siku za kuishi na amkinge na kila balaa mbalimbali. Lakini pia tunakuomba mheshimiwa, popote pale ulipo, endelea kutukumbuka eneo hili. Kwa taarifa nilizozipata kwa wananchi wa maeneo haya, wanahitaji maji, wanahitaji shule, wanahitaji mahitaji mbalimbali. Taasisi yako hii kama ina uwezo huo na kama haina, Mungu aipe uwezo. Tunahitaji misaada mbalimbali ya kiutu na kiubinadamu kama vile ulivyotambulisha kauli mbiu. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba Singida Gonto, kwa sababu kuwa juu ni kwa ajili huu juu yenyewe ni kwa ajili ya kuwatumikia wana Singida na iko juu kweli kweli. Kwa hiyo naomba basi tuendelee kuwa na mashirikiano mazuri na tuendelee kuihudumia jamii, hata wale wasiokuwa mayatima. Kuna watu maskini wanahangaika, wajane wanahangaika, mitaji watu hawana ya maisha yao ili kufanya hata biashara, lakini mtaji mzuri pia ni kuwapa watu elimu. Kwa hiyo elimu ina upana wake kwa kila namna yote utakavyokuwa umejaliwa. Tunakuomba uendelee kuwahudumia wana Singida. Asante sana na Mungu awabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam.